Habari yako mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunawaposti katika chaneli yetu. Lakini pia vile vile, kama ambavyo ni ada na sheria kuhakikisha na kuletea zile habari zote na matukio yote ambayo yana trend kila siku. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ya moto, na habari hiyo inamhusu msanii mkubwa kutoka Tanzania na si mwingine ni Diamond Platnumz. Sasa mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunamfahamu Diamond Platnumz ameingia katika mahusiano ya kimapenzi na wanawake wengi. Na tukianza kutaja idadi ya wanawake ambao ameweza kuingia nao katika mahusiano, kiukweli ni kubwa kidogo, kwa sababu Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa akionekana hatulii katika mahusiano ya kimapenzi. Yaani leo utamkuta na huyu, kesho na yule. Lakini miongoni mwao ameweza kutoka na mwanamke kutoka nchini Uganda na si mwingine ni Zari the Boss Lady. Na mrembo huyu Diamond Platnumz amebahatika kuzaa naye watoto wawili, Tiffah na Nillan. Lakini pia tukaweza kuona Diamond Platnumz baada ya mahusiano yake kuvunjika na Zari, akawa yupo na Tanasha Donna ambaye huyu ni mrembo kutoka nchini Kenya, na hakukaa katika mahusiano yake ya kimapenzi kwa muda mrefu, takriban mwaka mmoja na miezi, japokuwa Diamond Platnumz amebahatika kuzaa naye mtoto mmoja ambaye ni Nasib Junior, na hivi juzi wameweza kuachana. Sasa sisi tukiachana hayo mpenzi mtazamaji, na tukienda katika ile kubwa ambayo limetuleta siku ya leo, mashabiki na watu ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz wameweza kumchana live kupitia mtandao wa Instagram, na sababu kubwa ambayo imepelekea wamseme ni kuhusu Zari na Tanasha. Sasa nikukumbushe, subscribe alafu tuende tukaone yale ambayo wameweza kumsema Diamond Platnumz. Na kama ambavyo unaona katika screen yako, wameanza kwa kusema, mnaona hata sura ya Mondi, yaani Diamond Platnumz, imeanza kunawiri baada ya kupata fursa ya kuongea na Zari. Na huyo ni shabiki wa kwanza ambaye amecomment katika picha ya Diamond Platnumz. Na huyo mwingine akaja kucomment kwa kuweka emoji alafu akamtag na kumuuliza kwani alikuwaje? Yule wa kwanza akaja kuijibu comment kwa kusema alichoka akawa kama skeleton, yaani Diamond Platnumz kipindi yupo na Tanasha alichoka sana. Alafu akaendelea kusema alijitahidi kutengeneza furaha kupitia vidampa, lakini wapi? Kurusha makombora ya maneno kaambulia patupu. Mwisho yote kasalimu amri. Furaha yake anaipata kwa Mama T tu, yaani Mama Tiffah ambaye ni Zari. Lakini hakuishia hapo, akamalizia kwa kusema mwangalieni alivyo sasa, kanawiri. Hiyo ni simu tu. Je, wakikutana live shavu litamwagika. Na huyu mwingine akaja kusema very true, he looks more happy. Yaani Diamond Platnumz kutoka kwa Tanasha na kurudi kwa Zari, sasa hivi anaonekana sana ni mtu mwenye furaha, lakini pia kwa mujibu wa mashabiki wanasema kwamba amenawiri. Sasa je, ni kweli mpenzi mtazamaji, Diamond Platnumz kipindi yupo na Tanasha alikuwa amechakaa, lakini sasa hivi design fulani hivi anarudi kwa Zari, anaongea naye, yaani ananawiri. Usisahau kudropisha comment yako hapo chini. Na pia vile vile nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.